Naam, karibu. Katibu wa Wizara ya Elimu Julius Bitok ameongoza hafla ya ufunguzi wa mtihani wa KPSEA na KJSEA katika ofisi za naibu kamishna wa Ngong, Kajiado Kaskazini kwa siku ya pili. Bitok ameelezea kuwa ingawa kulikuwa na changamoto za vituo kadhaa kukosa baadhi ya mitihani siku ya Jumatatu, wizara hiyo imefaulu kushughulikia kwa haraka changamoto hizo ili kuhakikisha kila mwanafunzi amefanya mtihani wake.
I'm happy to report that so far, so good. We are on track on matters examination. And I want to say that I want to thank all our stakeholders, including center managers, invigilators, for the smooth delivery of day one examinations yesterday. Today is day two for KPSEA, KJSEA, and we are confident that the process will go smoothly. And we have asked our stakeholders, our sub-county directors, our county directors, to ensure that they do their best to ensure that we deliver a credible exam. And from the look of things, we are on track in as far as this delivery is concerned.